Hero mwanamichezo, karibu katika channel yetu ya Michezo Live. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare na marafiki ili waweze kupata habari zinazohusu michezo.
Leo ni siku ya historia kwa wananchi na wapenzi wa soka la Tanzania. Leo Yanga wametambulisha rasmi silaha mpya. Jina lake Allan Okello. Huyu si mchezaji wa kawaida. Huyu ni pure playmaker wa kweli. Mchezaji anayepumua mpira, anayesoma mchezo kabla haujatokea na anayefanya timu icheze kwa akili, si kwa kubahatisha. Allan Okello ni yule kiungo anayekaa katikati ya uwanja na kusema, mpira uje kwangu, nitajua cha kufanya. Anapika magoli kwa pasi za macho, anapiga pasi za mauaji zinazochana safu ya ulinzi kama wembe. Anapenda kucheza kwenye robo tatu ya mwisho, pale ambako maamuzi yanahesabiwa kwa sekunde na makosa madogo yanaadhibiwa kwa magoli. Ukimwacha Okello na nafasi, dakika moja baadaye mpira uko wavuni. Cha zaidi, Okello si mchezaji wa mguu mmoja, anatumia miguu yote miwili kwa uhakika mkubwa. Anaweza kukupiga winga ya kulia, akakuchanganya, akaja winga ya kushoto, akakuacha umesimama, kisha anarudi katikati na ananyonga namba 10. Na sio kitoto. Huyu ni namba 10 wa kisasa, anachezesha timu, anafunga, anasaidia kufunga na anabeba majukumu makubwa bila presha. Kwa Yanga, huu ni usajili wa kimkakati. Ni jibu la maswali mengi yaliyokuwa yanaulizwa na mashabiki. Nani atatengeneza nafasi? Nani atachukua maamuzi ya mwisho? Nani atabeba ubunifu? Jibu ni moja tu: Allan Okello. Leo ametambulishwa rasmi na ujumbe umetumwa kwa wapinzani wote. Yanga hawajaja kuongeza idadi ya wachezaji, wameongeza ubora. Mashabiki wa Yanga, jiandaeni kuona soka lenye ladha, pasi zenye akili na magoli yenye mpangilio. Na kwa wapinzani, jihadharini. Kwa sababu, yes, Allan Okello ni balaa jipya mjini. Fire, fire, fire.
Asante kwa kutufuatilia mpaka mwisho. Usisahau kusubscribe na kuacha maoni yako. Ikiwa umependa chaneli hii, acha maoni yako hapo, share na marafiki.